Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tuko katika mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia. Na leo tunafika mtu wa mwisho, mtu wa 21, mtu wa mwisho. Wako wengine wengi, lakini nimechagua wale ambao ni mashuhuri. Ni mashuhuri. Sasa tumemfikia mtu anaitwa Paulo au Sauli. Sauli. Huyu ni Sauli, mtu wa 21. Sauli. Sauli anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 9. Inasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Amen. Huyu ni Sauli. Tumemfikia mtu wa mwisho katika kuwaelezea hawa. Karibu sana, tutafune mkate huu pamoja nawe. Natamani sana nisile peke yangu, naomba tule pamoja. Huyu Paulo au Sauli ni nani? Huyu alikuwa Myahudi kutoka ukoo wa Benjamin. Alilelewa vizuri katika dini ya Kiyahudi. Jina Sauli kwa Kiebrania ni kwa Kiebrania na Paulo ni kwa Kiyunani, lakini ni mtu huyu huyu. Ndio maana unaona huyu mwandishi anasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanasema Sauli alipookoka akaitwa Paulo. Hiyo ni sio sawa. Hiyo ni jina moja lilitajwa kwa Kiebrania na kwa Kiyunani ni Paulo, kwa Kiebrania ni Sauli. Sasa kabla ya kuokoka Sauli alikuwa mtu hatari mno kwa kanisa. Huyu Paulo alikuwa hatari sana kwa kanisa. Alisababisha mateso mengi na vifo kwa wapeleka injili wa wakati huo wa karne ya kwanza. Aliwaua hawa mitume, alivuruga kweli kweli kanisa. Alisababisha mambo mengi, alikuwa anakataa na kuupinga Ukristo sana. Na alikuwa mtu mkubwa tu katika Mafarisayo. Kwa hiyo alilitesa kanisa. Lakini cha ajabu, alipokutana na Yesu siku moja, akambadilisha akawa mtu na mtumishi mwema sana wa kufaa kanisa. Ilikuwa siku moja alikuwa anaenda Dameski kuwakamata wapeleka injili, ndipo akakutana na Yesu njiani. Baadaye utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 uone jinsi alivyokutana na Yesu na jinsi na kitu kilichomtokea. Ni ajabu na kweli utashangaa. Baadaye akawa mtu mhubiri wa injili wa kimataifa, akawa mtu wa ajabu sana, akambadilisha jumla. Kwa hiyo Paulo akabadilishwa jumla, akawa mtu na mhubiri wa kimataifa. Katika watumishi wa Mungu wa wakati ule, akatunga na kuandika vitabu vingi kuliko mtu yeyote wa wakati huo. Ndiye mwandishi aliyeandika vitabu vingi katika Biblia, hasa katika Agano Jipya. Ameandika vitabu 13 peke yake, vitabu 13 au vinaitwa nyaraka. Kwa hiyo aliandika vitabu nyaraka 13 peke yake. Na vitabu vyake vimekuwa baraka mno kwa kanisa na ulimwenguni kote. Vimekuwa vya baraka sana. Ameacha historia kubwa isiyofutika huyu Paulo. Ni mtu aliyetumika kwa namna ya ajabu ya kushangaza sana katika ulimwengu huo. Alikuwa shetani hapo kwanza, lakini amekuwa mteule wa Mungu kwa ghafla. Kwa ghafla. Na amekuwa mtumishi hodari na shupavu sana sana. Huyu ni Paulo tunayemzungumzia. Ni Paulo. Amefanya mengi makubwa.
Lakini pamoja na hayo alikutana na mateso mengi, na yeye vile vile aliteswa, alitaka kuuawa mara nyingi, alipigwa nusu ya kufa mara nyingi. Na yeye alikutana na yale yale ambayo alikuwa akiwatendea wenzake, na yeye akamkuta. Lakini hata hivyo Mungu akawa upande wake, akamtetea sana, akamtetea sana. Pendwa mteule, kwa habari hizi za Paulo, jitahidi kuacha alama katika utumishi wako mahali hapo ulipo. Jitahidi sana uache alama. Paulo ameacha alama ambayo haitafutika ya utumishi wake. Na wewe hapo nyumbani, shambani, ofisini, machungani, kwenye kampuni, kwenye taasisi ulipo, popote kwenye biashara, hapo dukani ulipo, au wewe ni dereva unaendesha basi au unaendesha bodaboda, au wewe ni dereva taxi, popote ulipo, wewe ni askari, wewe ni nani, popote pale ulipo unakotumika, acha alama ambayo watu watasema, huyu fulani alifanyaga hivi, huyu fulani, huyu fulani alitufikisha hapa. Acha alama. Mungu anachoangalia sio ule uovu uliokuwa ukifanya awali. Anachoangalia mabadiliko. Mabadiliko ni muhimu. Kama unatenda dhambi yoyote, acha. Mungu hata ikumbuka hiyo, ataanza kuhesabu upya historia yako. Kama unatenda maovu, achana nayo. Kuanzia hapo tubu, mwambie Mungu nisamehe. Mungu anafuta, unaanza sufuri, unaanza moja, unaanza moja, anakuanza kutengeneza kwa upya ili uache alama kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie, wasaidie na wengine kama Paulo alivyowasaidia walio wengi na kuwavusha wengi, ndivyo na wewe fanyika daraja la kuwavusha walio wengi. Lakini anza wewe. Kama kuna mahali unaleta shida katika kanisa, unalitukana labda kanisa, unawatukana Wakristo, acha. Badilika. Mungu atakubadilisha kama alivyombadilisha Paulo. Na wewe anaweza kukubadilisha kabisa ukawa mtumishi mwema. Nimeshuhudia watu wengi wakibadilishwa. Nimeshuhudia kwa macho yangu waovu wengi waliokuwa watu ambao hasi kitu, waliokuwa hatari sana katika kanisa, waliokuwa hatari katika jamii, wamebadilishwa, wamekuwa watumishi wazuri, wamekuwa watu wema wa kutegemewa na wa kufaa. Na wewe nakwambia, achana na hayo maisha, achana na hiyo na huo udanganyifu mwingine. Mwamini Yesu Kristo, ubatizwe uwe wake, ukawe mtumishi. Yawezekana wewe ndiyo Paulo wa leo, yawezekana wewe ndiyo mtumishi, ndiyo mchungaji wa leo, ndiyo mchungaji wa kesho, ndiyo askofu wa kesho. Yawezekana wewe ndiyo rais wa kesho, yawezekana wewe ndiyo mbunge wa kesho, yawezekana wewe ndiyo mkuu wa mkoa wa kesho. Achana na hayo unayofanya. Mwamini Yesu, ubatizwe, ubadilishwe maisha yako, ufanane naye, ufanane naye. Yesu akikubadilisha kama alivyombadilisha Paulo, ni jumla, haibadilikagi, hautabadilishwa na chochote, utabaki vile vile, na historia yako itaandikwa, na wewe utasimulia na watu wataisimulia. Mungu wa mbinguni akujalie. Hayo niliyosema ni muhimu kwako, kwa mtu huyu.